Haleluya!
Amen.
Jamani, tumpepee Yesu.
Amen, amen.
Wanaompenda Yesu, hebu fanyeni hivi, tuone mikono yenu. Haijalishi dini yako, haijalishi dhehebu lako, kidogo mpepee Yesu, mwambie asante Bwana kwa makuu ambayo umenitendea.
Haleluya. Amen.
Na wakaribisheni tena nyote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibuni msikilize neno la uzima, neno la Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Hakika Bwana.
Najua mmezoea kusikia injili za aina tofauti tofauti.
Ndiyo.
Wengine wamekuja hapa na spika nyingi sana na kwaya nyingi sana, lakini sisi hatujaja na kwaya nyingi sana, ila tumekuja na neno nyingi sana.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo karibuni wapendwa, popote mlipo, mkasikilize ili neno la uzima ambalo linaitwa ni ujumbe wa wakati wa mwisho.
Ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Sikiliza yale ambayo Mungu ametufunulia katika siku ya leo.
Amen.
Kwa hiyo basi, bila kuponda muda wetu, nimwalike mchungaji hapa atufungulie kitabu cha Timotheo wa pili. Mchungaji, fungua kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3, mstari wa 3 hadi wa 4.
Amen.
Timotheo sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 4. Karibu katika usomi wa neno.
Tunasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Linasema nini neno la Bwana?
maana utakuja wakati,
Biblia inasema ya kwamba utakuja wakati,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Semeni amen.
Amen.
Eti utakuja wakati ambao wanadamu watakataa mafundisho ya uzima.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Utakuja wakati ambao watu hawatakubali tena kuyasikia mafundisho ya uzima.
Amen.
Na huu ni unabii wa leo, sababu siku tunazoishi leo sio siku za mwisho tu, lakini tuko kwenye miisho ya siku za mwisho.
Amen.
Ina maana tunaishi sekonde za mwisho za siku za mwisho.
Amen.
Kao sasa katika siku hizi unakuja wakati ambao watu hawatataka tena kusikia maneno ya uzima.
Ndiyo. Haleluya.
Endelea mpendwa.
Anasema ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Ndio, watataka kuzifuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi.
Eti watu watajipa walimu makundi makundi.
Ndiyo. Kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Eti wana masikio ya utafiti.
Nao
watajiepusha
wasisikie yaliyo kweli,
wasisikie yaliyo kweli,
na kuzigeukia hadithi za uongo,
na kuzigeukia hadithi za uongo. Haleluya.
Amen.
Eti hao watu watajiepusha wasisikie iliyo kweli, ili wasikie hadithi za uongo.
Ndiyo,
Watajiepusha wasisikie iliyo kweli, ili wasikie hadithi gani? Za uongo. Ndugu zangu, nina neno fupi leo ambalo nataka nizungumze na wewe.
Ndiyo Bwana.
Vita kati ya kweli na uongo.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Vita kati ya kweli na uongo.
Amen.
Nasema leo nazungumza kuhusu vita kati ya kweli na uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku tunazoishi Wakristo wenzangu, wanadamu wenzangu, tuko katika vita vikali sana.
Amen.
Tuko katika vita vizito sana, ambavyo ni vita kati ya kweli na uongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Siku hizi uongo unataka utawale, lakini kweli inataka pia itawale.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila uongo unazidi kupiganisha kweli.
Ndiyo.
Ndio maana unaona katika maisha ya kawaida ya wanadamu, watu wanadanganya sana.
Ndiyo. Amen.
Hata katika mandoa watu wanadanganya sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata katika maisha ya kawaida tu watu wanadanganya sana.
Amen.
Na wengine wameshika uongo kama maisha ya kawaida.
Ndiyo.
Watu wengi wametawaliwa na uongo siku za leo.
Hakika.
Hivi hii jioni kuna wengi wamedanganya.
Ndiyo.
Wengine wamedanganya wake zao.
Ndiyo.
Wengine wamedanganya waume zao.
Ndiyo.
Wengine wamedanganya mabosi.
Ndiyo.
Wengine wamedanganya wateja.
Ndiyo.
Watu wanaishi katika maisha ya uongo.
Hiyo ni kweli.
Wengine wanafeki maisha kwenye social media.
Ndiyo.
Wengine wanafeki maisha kesho wana kazi, kumbe hawana kazi.
Ndiyo.
Yaani maisha ya uongo yamejaa kila kona Hata katika matangazo ya bidhaa kumejaa pia uongo.
kabisa. Ndiyo. Kweli.
Unaona mtu anafanya marketing ya bidhaa zake, lakini kila anachokiongea ni uongo mtupu.
Hakika.
Amen.
Amen.
Na siku hizi watu wamezoea uongo. Yaani watu wameshika kudanganya kama vile jambo la kawaida.
Ndio.
Wasifikiri ya kwamba kuna vita vizito.
Hakika.
Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Na ndio maana popote ambapo utaongea kweli utakutana na vita.
Ndio.
Na ndio maana kila mtu msema kweli anakutana na vita.
Ndio.
Kwa nini msema kweli akutane na vita? Kwa sababu kuna vita kati ya kweli na uongo.
Ndio.
Na sisi tumesimama hapa leo kwa jina la Yesu kuja kuwatangazia kweli.
Haleluya. Amen.
Watu wa hapa tutawaeleza kweli.
Ndio.
Watu wa Kwashayo tutawaeleza kweli.
Amen.
Sisi mahubiri yetu ni kweli.
Amen.
Biblia tunayosoma ni kweli.
Hakika.
Maneno yetu ni kweli.
Amen.
Kwa maana ninawaalika leo mje mkasikie hii kweli.
Ndio. Amen.
Semeni amen.
Amen.
Sasa ongo ni nini? Ndio hapa nataka msikilize kwa makini sana. Hebu nitegee sikio lako vizuri. Usifikiri ya kwamba kusema uongo ni jambo la mzaha.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Amen.
Amen.
Uongo ni kitu kizito sana katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Unajua siku hizi watu wameshikilia uongo kama vile jambo la mzaha.
Ndio.
Yaani anaweza akadanganya kiurahisi urahisi tu. Anadanganya asifikiri kwamba kudanganya kuna madhara makubwa sana.
Ndio.
Amen.
Amen.
Huu uongo tunaongea hapa ni mtu.
Ndio.
Na huu ukweli tunayeongea hapa ni mtu.
Ndio.
Ina maana uongo ni mtu yupo.
Ndio.
Na kweli pia ni mtu yupo.
Ndio.
Hebu tuone sasa maandiko yanatuambia uongo ni nani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hebu fungua kitabu cha Yohana.
Yohana.
Yohana 8, Yohana 8:44. Tusikie kama uongo ni nani. Na unapodanganya mahali popote, ujue ya kwamba wewe ni mwana wa huyo mwongo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu,
Yohana Mtakatifu sura yake ya 8 na mstari wa 44.
Neno la Bwana linasema, Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Neno la Bwana linasema nini? Eti ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu
na tamaa za baba yenu Ibilisi
ndizo mpendazo kuzitenda.
Eti ndizo mpendazo
Kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi Eti Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
Eti Ibilisi hajawahi kamwe kusimama katika kweli.
Kwa kuwa Hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Eti ndani ya Ibilisi hamna kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndani ya Ibilisi ikiwa hamna kweli, maana yake mna uongo.
Ndiyo.
Sababu mahali ambapo hapana kweli pana uongo.
Ndiyo.
Mahali ambapo hapajai kweli panajaa uongo.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inaposema ndani ya Ibilisi hamna kweli, maana yake ndani ya Ibilisi kuna uongo.
Hiyo ni kweli.
Biblia inasema nini? Ongeza kidogo hapo.
Anasema asemapo uongo,
Eti shetani asemapo uongo
husema yaliyo yake mwenyewe,
anasema yaliyo yake mwenyewe.
Kwa sababu Yeye ni mwongo
Kwa sababu gani? Eti shetani ni mwongo Na yeye tena ndiye baba wa uongo.
na baba wa huo.
Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo shetani ndiye baba wa uongo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo yeyote anayedanganya, yeyote anayeongea uongo, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, ijalishi una cheo gani, maadamu unadanganya watu, ujue ya kwamba wewe ni mwana wa Ibilisi.
Ndiyo. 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 Hiyo ni kweli.
Amen.
Amen.
Watu wanadanganywa sana katika makanisa, katika utendaji biashara, katika hali tofauti tofauti, watu wanakaa wakidanganywa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndio maana Bwana Yesu hawezi vumilia hilo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ametutuma leo hapa.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ona jinsi mtandao wa uongo unavyofanya kazi,
Ndiyo.
sababu uongo una mtandao. Amen.
Amen.
Kichwa kinara cha uongo anaitwa shetani.
Shetani.
Baba wa uongo anaitwa shetani.
Ndiyo.
Lakini uongo alionao shetani, lengo ni kwamba huo uongo uwafikie wanadamu.
Ndiyo.
Sababu shetani anachotafuta ni kuharibu dunia, ni kuharibu wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo anapokaa na uongo wake mwenyewe hariziki.
Hajisikii.
Kwa hiyo anatafuta namna yoyote ile achukue uongo wake yeye shetani aupulize ndani ya watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana unaona watu wengi leo ni waongo.
Ndiyo.
Wengi, 90% ya wanadamu leo wanadanganya kila kukicha.
Wengi. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu wako chini ya uvuvio wa mapepo.
Ndiyo.
Sasa shetani anafanya hivi, Yeye si ndo baba wa uongo?
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye si ndo mwanzilishi wa uongo?
Ndiyo.
Anachukua uongo wake anauingiza ndani ya mapepo.
Ndiyo.
Hebu fungua kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo
Timotheo wa kwanza 4:1. Kwa hiyo shetani ana viumbe vinaitwa mapepo. Kwa hiyo anachukua uongo wake anauweka ndani ya hizo pepo chafu.
Amen.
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 Biblia inasema nini?
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, sura ya 4 aya ya kwanza, Neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya yake ya kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba eti nyakati za mwisho wengine eti wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo.
Wengi watajitenga na imani.
Hey.
Amen.
Ndio.
Na ndivyo ilivyo leo.
Ndio.
Wengi wamejitenga na imani.
Ndio.
Wengi wameenda mbali na kweli.
Ndio.
Wengi hawahubiri tena kama Paulo.
Ndio.
Wengi hawafundishi tena kama Timotheo.
Ndio.
Wengi hawafundishi tena kama Yohana.
Ndio.
Makanisani kwingi leo hawafundishi kama Yesu tena.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wengi walio Wakristo wakifa wanajikuta wako kuzimu.
Ndio.
Unaona mtu ni Mkristo kabisa, alikuwa anaingia kanisani kila kukicha, anaenda ibadani, lakini anashindwa kuacha dhambi.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Nimekutana na mtu ananishuhudia, anasema mchungaji, nimeokoka, nimebatizwa, lakini nashindwa kuacha pombe.
Ndio.
Kila siku analewa.
Ndio.
Kila siku anakunywa pombe.
Ndio.
Lakini si kwa matakwa yake yeye, si eti analikusudia.
Ndio.
Kuna roho fulani.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Kuna nguvu fulani za shetani zinazomsukuma. Nimekutana na mwingine ananieleza, anasema mchungaji, nimebatizwa, nimeokoka, lakini nashindwa kuacha uzinzi.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Ameolewa huyo, Ameolewa na mume wake, lakini anashindwa kuacha uzinzi, anashindwa kumiliki tamaa ya uzinzi.
Ameolewa. Ndio. Ndio.
Na amebatizwa, na ameokoka, na ameolewa.
Ndio. Ndio.
Unajua shida ni nini?
Ndio.
Ni kwa sababu wanahubiri tofauti na Paulo.
Ndio.
Nguvu za Mungu zinalala katika neno.
Haleluya.
Kwa hiyo neno linapohubiriwa, neno linapochakachuliwa, hamuwezi kupata nguvu za kushinda dhambi.
Ndio.
Ndio hapo kila siku unaenda kanisani, kila siku unaabudu, lakini maisha hayabadiliki.
Maisha hayabadiliki.
Uongo ule ule.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wizi ule ule.
Ndio.
Na huyo ni mwana wa bwana kanisa.
Ndio.
Ibadani kila siku.
Ibadani kila siku.
Lakini maisha ya dhambi ni yale yale.
Oh.
Sikiliza ndugu.
Amen.
Leo mjumbe ametumwa kwako ili kukurudisha kwenye kweli.
Ndio. Haleluya.
Kukurudisha kwenye kweli.
Haleluya.
Kukurudisha kwenye misingi.
Ndio.
Misingi ya mitume na manabii.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivi ndivyo shetani anavyoharibu makanisa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Yaani shetani baba wa uongo anaweka uongo wake ndani ya mapepo, alafu yale mapepo yanasukuma ule uongo katika watumishi wake.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sababu shetani amejiinulia watumishi ambao pia ni watumishi wa uongo.
Ndio. Ndio.
Ina maana uongo ni kampuni kubwa inayotenda kazi leo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Uongo ni kampuni kubwa ambayo ina watenda kazi wake.
Hakika. Ndio.
Ina manabii wake.
Ndio.
Ina walimu wake.
Ndio.
Ina wainjilisti wake.
Ndio.
Ina wachungaji wake.
Ndio.
Uongo sio jambo ndogo.
Ndio.
Uongo ni jambo kubwa mno.
Amen.
Kwa maana mpendwa, angalisho sana unapodanganya.
Ndio. Ndio.
Uongo unatoka kwa shetani.
Ndio.
Uongo unaingia ndani ya mapepo.
Hakika.
Mapepo machafu yanaupulizia katika watumishi wa uongo.
Ndio.
Na wale watumishi wa uongo wananena ule uongo juu ya wanadamu wenzao.
Ndio.
Na wale watu wanaamini ule uongo. Amen.
Amen.
Hebu fungua haraka kwanza katika Mathayo 24:24.
Yeah.
Mathayo 24:24. Biblia inasemaje hapo?
Mathayo 24.
24:24.
Neno la Bwana linasema, Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Neno la Bwana linasemaje? Eti kwa maana Semeni amen.
Amen.
Hebu soma kidogo hapo.
Haleluya.
Eti kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndio.
Watatokea makristo wa uongo. Ina maana kuna makristo lakini ni wa uongo.
Ndio.
Kwa hiyo uongo sio jambo nzito. Uongo sio jambo rahisi kama unavyofikiria.
Ndio.
Uongo ni kampuni kubwa mno ambalo lina makristo wake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Biblia ikasema kwa maana kutatokea makristo
wa uongo.
Anasema kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Makristo wa uongo. Haleluya!
Amen.
Eti na manabii wa uongo.
Ndiyo.
Hawa manabii sio wa manabii wa kweli, ni manabii wa uongo.
Hapana.
Kwa hiyo baba wa uongo ni shetani.
Ndiyo.
Baada ya shetani kuna mapepo wa uongo. Baada ya mapepo wa uongo kuna watumishi wa uongo ambao ni manabii wa uongo, makristo wa uongo, watumishi wa uongo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Endelea hapo.
Anasema Anasema nao watatoa ishara kubwa
Anasemaje? Nao eti hao makristo wa uongo na manabii wa uongo watatoa ishara kubwa
na maajabu wapate kuwapoteza.
na maajabu Lengo kubwa, sikiliza, lengo kubwa la uongo. Uongo unatoka kwa shetani, unakuja kwenye mapepo, unaingia ndani ya wanadamu. Lengo ni moja tu. Lengo ni lipi?
Kuwapoteza.
Kuwapoteza. Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Bwana ametutuma hapa leo tukutangazie injili ya kweli, utoke katika uongo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tutaona uongo leo.
Amen.
Hebu ongeza kidogo katika Petro wa pili.
Petro wa pili.
Petro wa pili. Ongeza Petro wa pili.
Ndiyo.
Petro wa pili. Petro wa pili 2 sura yake ya pili aya ya kwanza.
Ndiyo. Petro wa pili sura yake
Ndiyo. Sura ya pili aya ya kwanza.
Okay.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, Lakini kuliondokea manabii wa uongo
Ndiyo. Lakini kuliondokea manabii wa uongo Haleluya.
katika wale watu. Amen.
Ina maana ndugu, lazima ukubali kuna manabii wa uongo.
Ndiyo.
Sababu Biblia haiwezi danganya.
Haiwezi kusema uongo.
Huyu ni Yesu anaongea.
Ndiyo.
Hili ni neno la Mungu.
Ndiyo.
Manabii wa uongo lazima wawepo.
Ndiyo.
Hebu ongeza tena katika Mathayo 7:15.
Mathayo 7:15.
Ndiyo, Mathayo 7:15 hadi 16. Maandiko yanasemaje hapo?
Okay.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo
Mathayo 17, Mathayo 7, Mathayo 7, Mathayo 7 aya 15 hadi 16.
sura ya 7 aya 15. Neno la Bwana linasema, jihadharini na manabii wa uongo.
Ndiyo. Eti jihadharini na manabii wa uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno linatupa tahadhari.
Ndiyo.
Kwa sababu uongo una kazi moja tu, ni kuja kukupotosha.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kukupotosha waende wapi? Waende kuzimu.
Ndiyo.
Ili kwamba ukifa usiende mbinguni.
Ndiyo.
Ndio lengo kubwa la uongo.
Amen.
Unaona uongo jinsi ulivyo na msururu mkubwa.
Ndiyo.
Uongo una mstari mkubwa.
Amen.
Yaani uongo unaanza kwa baba wa uongo ambaye anaitwa Shetani.
Ndiyo.
Baadaye uongo unakuja kwa mapepo ya uongo.
Ndiyo.
Yaani roho zidanganyazo ambao ni mapepo ya Ibilisi.
Ndiyo. Amen.
Baadaye ule uongo unashuka kwa manabii wa uongo ambao ni wanadamu watendakazi wa huo uongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadaye wale manabii na makristo wa uongo wanatabiri ule uongo kwa wanadamu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
So angalia picha ya uongo jinsi unavyotembea.
Hakika.
Kwa maana nimekwambia uongo ni kampuni kubwa.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ila nina taarifa njema leo.
Ndiyo.
Ya kwamba kama vile uongo alivyo mwanadamu, kama vile uongo alivyo na msururu wake mkubwa, pia kweli na yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Sababu nimewaambia leo demo langu ni vita kati ya kweli na uongo.
Ndiyo Bwana.
Uongo ana msururu mkubwa na watu wengi.
Ndiyo.
Uongo ni kampuni kubwa.
Ndiyo.
Anatafuta kupotosha, anatafuta kukuharibu.
Anatafuta Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Kama uongo alivyo, kweli na yeye ni mwanadamu.
Ndiyo.
Kweli na yeye ni mtu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Hebu fungua Yohana.
Yohana.
Yohana 4:6.
Yohana 4.
Yohana 4:6.
Amen.
Yohana Injili 4:6.
Okay.
Tusikie ukweli ni nani.
Amen.
Tumeshaona uongo ni nani.
Ndiyo.
Na tumeona jinsi gani uongo unavyotembea.
Ndiyo.
Uongo unatoka kwa baba wa uongo, baadaye unakuja kwa mapepo, baadaye unakuja kwa manabii wa uongo, baadaye manabii wa uongo wanatabiria wanadamu ule uongo, alafu wanadamu wanakubali ule uongo.
Ndiyo. Amen.
Na wanapokubali ule uongo, wanadamu wanapotoshwa.
Hakika.
Amen.
Amen.
Lakini tofauti ya uongo kuna kweli pia.
Amen.
Biblia inasema nini hapa?
Neno la Bwana linasema
katika Yohana 4:6 Ndiyo.
anasema, Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Ndiyo. Hebu nenda Yohana 14:6. 14:6.
Yohana 10.
Huyo huyo Yohana Mtakatifu 14:6.
14:6.
Ndiyo, 14:6.
Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia,
Neno la Bwana linasemaje? Sikiliza, huyu ni Yesu anaongea.
Amen, Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akamwambia nini? Mimi Yesu ndimi njia na kweli Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile tulivyoona uongo ni shetani, na baba wa uongo ni shetani.
Ndiyo, Ndiyo.
Yesu na yeye akaja, akasema hivi, mimi ndimi njia na kweli.
Ndiyo, Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kweli ni nani? Ni Yesu Kristo.
Haleluya.
Na uongo ni nani?
Ni shetani.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Haleluya.
Sasa huyu kweli anatembea nini?
Ndiyo.
Hebu naomba usisaulike somo langu leo.
Ndiyo.
Ni vita kati ya kweli na uongo.
Haleluya.
Vita kati ya kweli Vita kati ya kweli Sasa huyu kweli ambaye ni Yesu Kristo, Haleluya.
na uongo. na uongo. Ndiyo. Amen.
Na yeye ana roho wa kweli.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona uongo ana roho idanganyayo, Ana roho za uongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu Yesu na yeye ambaye amejiita yeye kuwa kweli.
Ndiyo.
Hebu fungua tena hiyo Yohana 14:6 urudie, yani soma tena hapo watu wasikie vizuri. Yesu anasemaje?
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya 6.
Aya ya 6.
Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi njia na kweli Haleluya.
na kweli na uzima. Amen.
Kwa hiyo kweli ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Nataka kwanza nikuonyeshe hawa wawili wanaopambana hadi leo.
Ndiyo.
Ni nani na nani?
Ndiyo.
Vita kati ya kweli na uongo.
Ndiyo.
Vita kati ya kweli na uongo. Ina maana kweli ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Baadaye Yesu anachukua hiyo kweli.
Eh.
Amen.
Amen.
Hebu andaa haraka haraka hapo Yohana 14:16. Yesu anachukua hiyo kweli. Baadaye anashusha hiyo kweli kwa Roho wa kweli.
Ndiyo. Anasema Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura aya 16.
Ndiyo. 14:16. Yes.
Biblia inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nami nitamwomba Baba, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi Hata milele.
Ndiye Roho wa kweli.
Ndiye nani huyo? Roho wa kweli. Semeni amen.
Amen.
Ina maana kuna pia Roho wa kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyu Yesu Kristo, yeye ambaye ni kweli, anachukua ile kweli yake, anaimimina pia ndani ya Roho wa kweli.
Ndiyo.
Baada ya yeye kuimimina ndani ya Roho wa kweli, ule Roho wa kweli na yeye anaimimina katika watu wa Waefeso 4:11.
Haleluya.
Hebu fungua Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11 inasemaje?
Ndiyo.
Ndiyo. Waefeso 4:11.
Ndiyo. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waefeso 11,
Neno la Bwana linasemaje? Waefeso 4:11 inasema, naye alitoa wamoja kuwa wanani?
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji.
Kuwa wa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine Kwa lengo gani?
Aha. Mstari wa 12.
12 inasema kwa kusudi Kuwakamilisha watakatifu.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Amen.
Kusudi la pili, kazi ya huduma itendeke.
Hata kazi ya huduma itendeke,
La tatu,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe. Semeni amen.
Haleluya.
Tumeona wa kwanza alikuwa uongo, si ndivyo?
Ndio.
Lengo lake ni kupotosha.
Kupotosha watu.
Ina maana uongo unatoka kwa shetani, unakuja kwa mapepo ya uongo, unaingia kwa manabii wa uongo, wanatabiria wanadamu uongo, wanadamu wanaamini uongo ili wapotoshwe, Upande mwingine kuna kweli ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio. Wapotee. Yesu Kristo.
Analeta kweli kwa roho kweli, roho kweli anashusha kwa mitume na manabii wa kweli, Baadaye wanahubiri mwili wa Yesu ujengwe.
Kweli. Haleluya.
Leo na tutawahubiri kweli, Leo tutawaeleza kweli kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hata kama itakuwa ngumu kusikiliza, lakini tutawaambia kweli.
Haleluya.
Wapi wanapenda kweli?
Amen.
Hebu pungeni mikono niwaone wale ambao wako upande wa kweli.
Haleluya.
Bwana wabariki sana.
Amen, amen.
Semeni amen.
Amen.
Tuanze kweli ya kwanza, kweli ya kwanza, sababu somo langu ni hii, vita Kati ya kweli na uongo.
Kweli ya Kweli ya Na uongo.
Amen.
Amen.
Tuanze kweli ya kwanza na nafasi ya mwanamke katika ndoa.
Kweli namba moja. Ndiyo.
Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Biblia inasemaje?
Ndiyo.
Biblia inasema nafasi ya mwanamke ni ipi?
Ndiyo.
Sababu aliyeanzisha ndoa ni Yesu Kristo.
Hakika.
Aliyeanzisha ndoa ni Mungu.
Ndiyo.
Mungu aliyeanzisha ndoa katika shamba la Edeni.
Ndiyo.
Ina maana yeye ndiye anayejua mahali pa mwanamke katika ndoa.
Haleluya.
Hizi tunaona wanawake wengine wanajitahidi kutawala waume zao.
Ndiyo.
Mama anasema katika ndoa hii mimi nina neno la mwisho.
Ndiyo.
Mimi ndiye mtawala. Neno linasemaje?
Ndiyo.
Wamama, mtakubali kweli au mtakubali uongo?
Hapana Bwana.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Nataka nikukumbushe jambo moja.
Ndiyo.
Ukikubali uongo unapotea.
Ndiyo.
Ukikubali uongo unaenda kuzimu.
Ndiyo.
Lakini ukikubali kweli utaenda uzima.
Haleluya.
Ukikubali kweli Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Hebu fungua kitabu cha Mwanzo.
Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mwanzo 3:16.
Mwanzo 3:16.
Tusikie yule mwanzilishi wa ndoa.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Aliweka mwanamke kwenye nafasi ipi katika ndoa?
Ndiyo.
Je, mwanamke anaweza akamtawale mumewe?
Hapana.
Biblia inasemaje?
Ndiyo.
Kweli inasemaje?
Ndiyo.
Kuwa mwanamke mtawala katika ndoa, je, ni kweli au ni uongo?
Ni uongo.
Amen.
Amen.
Tutaona pointi moja baada ya nyingine.
Ndiyo.
Na mimi nawashauria mama walio hapa, mkubali kweli.
Amen. Haleluya.
Msikubali uongo.
Ndiyo.
Sababu lengo la uongo ni kupotosha.
Ndiyo.
Soma tusikie.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 Inasemaje?
Sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, Akamwambia mwanamke, Ndiyo.
Soma Biblia. Hebu niwaulize jambo fulani. Wamama walio hapa, je, mnakubali Biblia ni kweli? Bwana wabariki sana.
Amen.
Watu wote walio hapa, Wakristo wote walio hapa, tunakubali Biblia kuwa ni kweli.
Haleluya.
Na hakuna kweli nyingine tofauti ya Biblia.
Ndiyo.
Na ukitaka uwekwe mahali pako, soma Biblia ilisemaje.
Ndiyo.
Sasa hapa tunaona mahali pa mwanamke katika ndoa.
Amen.
Mama sikiliza.
Ndiyo.
Rekodi ukapelekee mke wako nyumbani.
Ndiyo.
Wenda mke wako yuko hapa.
Ndiyo.
Msikilizishe neno.
Ndiyo.
Amen.
Haleluya.
Huyu ni Mungu anaambia mwanamke. Amen.
Amen.
Baada ya mwanamke kukosea, tunajua sote yaliyotendeka katika shamba la Edeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Shetani akaja akamdanganya. Wanawake wanadanganyika kiurahisi sana sana sana.
Sana. Ndiyo.
Alafu tena haraka sana.
Ndiyo.
Shetani akaja na ujanja wake akamdanganya mwanamke.
Ndiyo.
Baada ya shetani kumdanganya mwanamke, Mungu akaja. Amen.
Amen.
Mungu ndiye aliyekuumba wewe.
Ndiyo.
Hujajiumba mwenyewe. Uliumbwa wewe mwanamke.
Ndiyo.
Sikia neno likuweke nafasi yako.
Haleluya.
Na utii haya ambayo neno linakueleza.
Amen.
Mungu akamwambia mwanamke nini?
Akasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Akamwambia mwanamke, hakika Hebu simama hapo.
Haleluya.
Endelea kidogo. Hakika nitakuzidishia uchungu wako kuzaa kwako utazaa kwa furaha, Semeni amen.
na kuzaa kwako, kwa uchungu. Amen.
Ndio maana wanawake wote leo wakienda hospitalini kujifungua, hakuna anayezaa akicheka. Jamani, yupo? Unaenda hospitalini mjamzito unacheka. Najifungua jamani. Hayupo.
Hayupo.
Wanazaa wote kwa uchungu.
Ndiyo.
Wote wanajifungua kwa uchungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama, unapoenda na uchungu hospitalini, usimtusi mmeo.
Ndiyo.
Nimeona mama mmoja hospitalini wakati wa kujifungua anamtusi mmewe, anasema wewe mme wangu umeniletea shida. Sio mme wako, ni neno la Mungu.
Haleluya.
Utazaa kwa uchungu ni neno.
Ni neno.
Uwe mzungu unazaa kwa uchungu.
Ndiyo.
Uwe kutoka Asia unazaa kwa uchungu.
Ndiyo.
Uwe Mchina unazaa kwa uchungu.
Ndiyo.
Uwe Mwafrika unazaa kwa uchungu.
Ndiyo.
Mtanzania kwa uchungu.
Ndiyo.
Mkongo kwa uchungu.
Ndiyo.
Wanadamu wote, wanawake wote wanazaa kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu ni neno.
Ndiyo. Anasema utazaa kwa uchungu.
La pili, Utazaa kwa uchungu.
Utazaa watoto.
Utazaa watoto.
Na tamaa yako
Eti tamaa yako wewe mwanamke eti itakuwa kwa mmeo, naye atafanya nini?
itakuwa kwa mmeo, naye Atakutawala.
Hebu rudilia hapo tena.
Oh my.
Mmeo atafanya nini?
Atakutawala.
Hawajasikia wanawake walio hapa. Naye
Mmeo atakutawala.
Semeni Anaenda kuzimu.
Hiyo ni kweli.
Injili nzito hiyo.
Hiyo ni injili nzito.
Injili ngumu hiyo.
Hiyo ni injili ngumu.
Sema hao mchungaji, mbona hiyo ni injili ya mfumo dume?
Haleluya.
Basi kama hii ndio mfumo dume, yaani Mungu ndio mwanzilishi wa mfumo dume. Kwa sababu ni neno.
Ni neno.
Inasema mwanamume atakutawala.
Ndio.
Jamani, tufute hilo.
Tukifuta tutapotea.
Hiyo karatasi tuikate.
Tukiondoa tutaondolewa.
Sababu wanawake wengi hawakai tena nafasi zao.
Ndio.
Wanaondoka, hawako tena mahali pao. Anataka ajifanye yeye kuwa mama mtawala. Yaani anataka yeye awe na neno la mwisho katika ndoa.
Aya.
Na hicho ni chanzo cha ndoa nyingi kuharibika. Ni kwa sababu hawasimami mahali pao Mwanamke, mwanamke, neno linasema mume wako atakutawala.
Zinavunjika kwenye neno. Amen.
Sema amen.
Haleluya.
Hey, mama anasema jamani, hii injili imetoka wapi? Imetoka Kasulu. Imetoka kwa waaminio. Ni Biblia.
Ni Biblia.
Ni kweli.
Ni kweli.
Sio uongo.
Amen.
Ni kweli.
Amen.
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 Kwa hiyo mama, kwanza leo kubali kutawaliwa na mume wako.
Ndio.
Mabinti ambao mjaolewa, ikiwa una haja ya kwenda mbinguni, usiwe haraka kuolewa kama hujaamini kutawaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ukubali kutawaliwa.
Ndio.
Maana yake ni hii.
Ndio.
Na kukuta huko jikoni unapiga ugali, unasonga ugali, na mimi mme wako nakuja, nakwambia wacha kusonga, niletee maji ya kunywa. Maana yake wacha kila kitu jikoni, nenda kwanza kanitafutie mimi boss.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Hebu ongeza verse nyingine hapo, ongeza nyingine katika Waefeso 5:22.
Waefeso 5:22.
Waefeso 5:22 inasemaje?
Okay.
Waefeso 5:22.
Waefeso 5
Waefeso 5:22.
Neno la Bwana linasema, enyi wake watiini waume zenu.
Neno la Bwana linasema, enyi wake Sikilizeni enyi wake. Matatizo mengi tunaona katika mandoa leo ni wanawake.
Ni wanawake.
Amen.
Amen.
Mara kaolewa na huyu, mara katoka kachukuliwa na huyu, mara katoka kachukuliwa na huyu, baadaye anakuja mchungaji, naomba uniombee. Nitakuombeaje? Umeshajivuruga. Amen.
Amen.
Unaolewa ovyo ovyo. Haleluya.
Amen.
Haufuatilii kisi neno. Neno limesha kuweka nafasi. Kwa nini usikae hapo? Kwa nini usitulie kwa huyo?
Ndio.
Unafikiri utolewa na malaika? Utolewa na mwanaume ambaye ana makosa? Wanaume wote wana makosa yao.
Wana makosa.
Kila mtu ana makosa yake.
Ndio.
Wanawake sikilizeni.
Ndio.
Tulieni katika ndoa zenu.
Ndio.
Injili nzito hii.
Injili.
Wewe umezoea injili ya chukua magari, pokea manyumba. Hatuhubiri hivyo. Sisi hatuhubiri pokea magari.
Hapana.
Sisi tunahubiri pokea neno.
Haleluya.
Neno hili linachoma.
Haleluya.
Lakini ni kweli.
Kweli.
Tumekuja hapa kukutengeneza.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sisi hatukuja kukupepeleza. Tumekuja kukutengeneza ili ukae kwenye kweli. Wangapi wanapenda kweli? Hebu pungeni mikono tuwaone. Amen.
Amen.
Wamama pia wanapunga. Bwana wabariki sana.
Amen.
Kumbe kweli mnaipenda eh? Kumbe mnapenda kweli pia.
Amen.
Unajua watu wanadanganywa sana lakini wanapenda kweli.
Ndio.
Endelea.
Anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mme ni kichwa.
Enyi wake watiini waume zenu Kumtii Bwana wetu, kwa maana Amen. Kichwa ni nani?
Ni mwanaume.
Kichwa ni nani?
Ni mwanaume.
Sasa nyinyi mnataka kutuletea Kiswahili kipi jamani? Kibiblia inasema kichwa cha ndoa ni mume wako.
Ndio.
Awe na kazi asiwe na ajira, yeye ndio kichwa.
Ndio.
Hata kama ana suruali moja, yeye ndio kichwa.
Ndio.
Hata kama hajaenda shule, yeye ndio kichwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na lazima umtii huyo.
Ndio.
Wanawake walio hapa mmesikia?
Amen.
Ina maana hata kabla ya kwenda kwenu nyumbani kuwatazama wazazi wako, omba ruhusa kwa mmeo.
Ndio.
La kwanza hilo. Amen.
Amen.
Hebu ongeza vesi nyingine moja hapo haraka haraka.
Ndio.
Wakolosai 3:12.
Wakolosai Yes sir.
3:18. Wakolosai 3, Wakolosai 3 18.
Ndio. 18.
Kolosai 3:18 inasemaje?
Neno la Bwana linasema, ninyi wake watiini waume zenu
Ndio. Nyinyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
kama ipendezavyo katika Bwana.
Amen.
Amen.
Yeyote aliye hapa ameolewa, jifunze kutii mme wako.
Ndio.
Hiyo ndo kweli.
Amen.
Ukikataa hiyo kweli, umekubali uongo. Yaani sisi tumekuja hapa ili kukuhubiria kweli.
Ndio Bwana.
Hatuwezi kukutabiria uongo.
Amen.
Hapana, sababu sisi tuna vita na hivi vita viko kati ya kweli na uongo.
Ndiyo Bwana. Hakika. Na uongo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na tuko hapa kuondoa uongo, kuweka kweli mahali pake.
Amen.
Niwaambie kweli nyingine.
Hey.
Je, mko tayari kupokea hii?
Haleluya.
Nayo niilete, sababu huu ni wakati wa kuondoa uongo na kurudisha kweli mahali pake.
Hey. Ndiyo. Amen.
Yesu anataka kuja kutoa kanisa, watu wanataka kunyakuliwa.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana ametutuma tuwatangazie kweli, tuwatangazie kweli.
Amen. Hey. Haleluya. Amen.
Hata hamtakubali, lakini tutawatangazia kweli, tutahubiri kweli, tutasema kweli, tutaongea kweli.
Kweli.
Biblia yenyewe ni kweli.
Kweli. Haleluya.
Nimeenda kwenye kanisa moja Dar es Salaam, amen, nikakuta mwanamke
Amen. Hey. Mwanamke.
ana Biblia, anajiita ni mama askofu.
Hey. Hey.
Hey. Hey. Amen.
Amen.
Sikilizeni vizuri hapa.
Hey.
Vita kati ya kweli,
Na uongo.
vita kati ya kweli Mwanamke mwingine anajiita yeye ni mchungaji.
Na uongo. Hey. Hey.
Nikasema, mama, nani kakuweka kuwa mchungaji?
Hey.
Haleluya.
Amen.
Kabinti kingine kanasema mimi ni shemasi kanisani kwetu.
Ah.
Wewe nani kakuweka kuwa shemasi kanisani? Amen.
Amen.
Mko tayari kupokea kweli?
Amen.
Je, tuwaambie kweli?
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fungua Timotheo wa kwanza.
Ya.
Biblia inasemaje? Je, mwanamke anaweza akawe askofu? Mwanamke anaweza akawe mhubiri? Wanawake sikilizeni, hili ndilo neno la Bwana.
Amen.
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 Wanawake siku hizi wanatafuta mbinu zote waingie mahali fulani katika kanisa apate pia cheo, aitwe mama mchungaji, yaani kwa vyovyote vile.
Hey. Hey. Ndiyo.
Ndio vita tulivyo navyo sisi.
Ndiyo.
Uongo tutauponda.
Ndiyo. Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza.
Anasema ni neno la kuaminiwa,
Biblia inasemaje? Eti ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu eti atamani kazi njema.
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu.
Basi sikiliza kweli. Je, mnaamini Biblia?
Amen.
Je, mnakubali ni neno la Mungu?
Amen.
Je, mtakubali kusahihishiwa na neno?
Hakika.
Haleluya.
Amen.
Neno lisipokusahihisha, yani huna mapepo.
Ndiyo.
Usipokubali kusahihishiwa na Biblia, yani huna mapepo.
Amen.
Hii ndilo neno la Bwana.
Amen.
Wanadamu turudi kwenye misingi ya kweli.
Haleluya.
Tumepotoshwa na manabii wa uongo, tumepotoshwa na wahubiri wa uongo, tumepotoshwa na walimu wa uongo.
Hey. Hey. Hey.
Wameingiza uongo katika vichwa vya watu na kufanya wanadamu wahubiri uongo na waamini uongo.
Haleluya. Hey. Hey.
Lakini Bwana aliahidi katika siku za mwisho nitawaletea neno, nitawarudishia kweli.
Hey. Ndiyo. Haleluya. Amen.
Hii kweli ndio hii.
Ndiyo. Amen.
Hata kama watu hawataki kusikia kweli, lakini kweli tutaihubiri, kweli tutaihubiri, hata kama watu wana masikio ya kutaka uongo.
Ndiyo. Hakika. Amen. Hey.
Kama tungekuja hapa mchungaji, alafu tuambie watu jamani, 200,000 200,000, kila mtu alete 200,000 utapata 500,000.
Ndiyo. Hey.
Unaleta tu 200,000 utapata 500,000.
Hey.
Wangejaa hapa hivi kama wamekuja wengi hapa.
Wangejaa wengi. Hey.
Kama tungekuja jamani, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, na Mungu hajamwambia chochote. Watu wanadanganywa mpaka unashangaa.
Sawa.
Mungu ameniambia kwamba wewe una matatizo. Jamani, kuna mtu ambaye hana matatizo? Kila mtu ana matatizo yake.
Ndiyo.
Kila mtu ana matatizo.
Aha.
Mungu ameniambia una matatizo, na siku zijazo Mungu ameniambia kwamba unakwenda kufariki. Kwa hiyo toa sadaka, toa sadaka ya ulinzi. Sadaka ya ulinzi ni $200.
Sawa.
Na watu wako haraka kuamini hayo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tatizo za wanadamu leo, wako haraka kuamini uongo, lakini wakirudishwa kwenye kweli inakuwa vigumu.
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ndio maana leo kweli inaonekana kama kuwa uongo na uongo unaonekana kama kweli.
Hey. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu watu wamekalilishwa uongo, watu wameaminishwa uongo.
Hiyo ni kweli. Amen.
Kwa hiyo akija mtu yeyote na kweli anakutana na vita vikali.
Hey. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na watu hawamtaki, Watu hawampendi hata kidogo.
Na hawamtaki.
Kwa nini? Kwa sababu amekuja na kweli.
Amekuja na kweli.
Lakini mtu akija na uongo, watu wanamshangilia, Watu wanampenda, wengine wanampa hela, wengine wanamtafuta mahali aliko, lakini akija na kweli.
Ndio.
Amen.
Amen.
Niwatangazie watu wa hapa kwa Shayo, tokeni katika makanisa ya uongo, Tokeni katika manabii wa uongo, tokeni katika walimu wa uongo, Kwa sababu watakupeleka pabaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kweli ni neno la Bwana.
Ndio.
Kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Hey, twende.
Ndio.
Imempasa mwanamke apendee kazi ya askofu atakatamani kazi njema.
Ohe. Anasema Timotheo
Ndio. Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya yake ya kwanza.
Ehe.
Ndio.
Narudia tena.
Ndio.
Anasema ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Basi imempasa.
Jamani, tuko pamoja hapo?
Amen.
Tunasoma Biblia.
Ndiyo.
Hatujitengeneza wenyewe.
Ndiyo.
Hii ni Biblia kwenye duka, yaani zile zile ziliko dukani kwenu.
Ndiyo.
Hizi.
Amen.
Ile ile alionayo askofu wako. Ndio hii tunayosoma.
Ndiyo.
Anayosoma mchungaji wako.
Ndiyo.
Ndio hii moja.
Ndiyo.
Hatujatengeneza Biblia sisi.
Haleluya.
Ile ile ya vitabu 66.
Amen.
Ndio inasema ni jambo la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Sio mimi.
Ndiyo.
Sio huyu mchungaji hapa.
Hapana.
Anasoma kwenye Biblia kwamba ni jambo la kuaminiwa ukitaka kazi ya askofu.
Ndiyo.
Sasa ikatoa masharti ya anayetaka kazi ya askofu, ikasema hivi, askofu kwanza awe mtu asiye
Laumika.
Kwanza awe mtu asiye
Laumika.
La pili
Anasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja.
awe mtu asiyelaumika, mme Wa mke mmoja. Semeni amen.
Amen.
Jamani, si ni Biblia hii? Au umetengeneza mwenyewe hiyo Biblia?
Hii sio ya kwangu.
Biblia inasema askofu awe mme mme wa mke mmoja.
Mme Haleluya.
Sio mke wa mme mmoja, bali mme.
Ndio.
Sasa wewe kanisani kwenu una mama mwanamke wa maziwa mawili anakwenda mbele za watu ati yeye ni askofu na anavaa kola.
Ndio.
Mama, uko askofu kwa neno lipi? Kwa Biblia gani? Kwa mamlaka yapi? Na Biblia ndo hii inakataza mwanamke kuwa askofu.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Vita kati ya kweli na uongo ndio vita tulivyo navyo na tunapambana. Haleluya.
Amen.
Lengo kubwa ni kurudisha watu kwenye maandiko.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Lengo kubwa ni kurudisha watu kwenye neno.
Amen.
Biblia imesema askofu awe mume wa mke mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake walio hapa, amen.
Amen.
Yeyote ambaye anajua ni askofu mwanamke, ajue yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Utahubiri ndio, utafanya miujiza ndio, wagonjwa watapona ndio, lakini na kuhakikishia niko na Biblia yangu mikononi, upo kinyume ya neno la Mungu.
Amen.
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 Na nikwambie, ukifa unaenda kuzimu, huwezi kumwona Bwana kwa hali hiyo. Amen.
Amen.
Ndio maana tumesimama hapa leo kuwaambia tokeni kwao enyi watu wangu.
Ndiyo.
Ni maandiko, tokeni kwao enyi watu wangu.
Ndiyo.
Ni Mungu anaita watu wake.
Ndiyo.
Tokeni kwao enyi watu wangu.
Ndiyo.
Hebu fungua Timotheo wa kwanza.
Yeah.
Mama mchungaji.
Ndiyo.
Jamani, mimi ni mhubiri. Siku hizi mimi ni mhubiri jamani. Mimi mama ndiye mama mchungaji. Wewe mama mchungaji, nani kakuweka kuwa mama mchungaji? Huyu mama mchungaji kwa mamlaka gani?
Ndiyo.
Kwa neno lipi? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu weke hiyo nafasi vizuri. Weke hiyo nafasi vizuri. Kuna jambo lingine natamani niongee hapa.
Amen.
Sababu nimeona huyo mama mchungaji anasimama mimbarini anavaa suruali. Anavaa nini?
Suruali.
Suruali. Maandiko yanasemaje kuhusu mavazi ya mwanamke?
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Haya ndio mambo tunataka watu warudishwe kwenye misingi ya neno.
Ndiyo.
Jamani, Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa.
Ndiyo.
Kanisa linataka kuondoka. Unyakuo unakaribia. Tunawatangazia habari ya Yesu.
Ndiyo.
Murudi kwenye misingi ya neno.
Amen.
Hebu fungua Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5. Kumbukumbu la Torati 2:25. Kumbukumbu la Torati 2:25. Jamani, niwaulize wote mlio hapa. Amen, amen.
Amen.
Hivi suruali ni mavazi ya kina nani?
Amen.
Kwa sisi tulio hapa, suruali ni ya kina nani?
Ya mwanaume.
Nijibu, hebu nijibu vizuri tu. Suruali ni nguo ya kina nani?
Ya mwanaume.
Tuulizane, kitenge ni nguo ya kina nani?
Ni cha mwanamke.
Blouse ni nguo ya nani?
Ya mwanamke.
Hivi wanaovaa suruali wengi hapa ni wanani?
Ni wanaume.
Na wanaovaa vitenge ni wanani?
Ni wanawake.
Mambo yako wazi yenyewe haya jamani. Suruali ni za wanaume. Ndio maana mnatuona ndani ya suruali. Ndio maana mnatuona tunavaa suruali. Ni kwa sababu suruali ni nguo za wanaume. Amen.
Amen.
Sasa maandiko yakasemaje? Hebu fungua Kumbukumbu la Torati mstari wake wa 5.
sura ya 22 Naam.
Inasemaje?
Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo nani?
Mwanamume.
Mwanamke usivae mavazi yampasayo nani?
Mwanaume.
Jamani, mmesikia?
Amen.
Je, ni maneno yangu?
Hapana.
Je, ni mawazo yangu?
Hapana.
Je, hatujasoma kwenye Biblia?
Tumesoma.
Suruali ni nguo ya kina nani?
Ya wanaume.
Suruali ni nguo ya kina nani?
Ya wanaume.
Na umeambiliwa mwanamke usivae mavazi yampasayo
mwanaume. Wala
mwanamume na yeye
mwanaume asivae
mavazi ya mwanamke.
ya Kwa maana Kila afanyaye mambo hayo machukizo
gani? ni kwa Bwana Semeni amen.
Mungu wako. Amen.
Mama, unapovaa suruali ni machukizo kwa Bwana.
Ndio.
Sijaongea mimi, ni Biblia.
Ndio Bwana.
Sijaongea mimi, ni Biblia.
Biblia.
Mwanamke uvaapo suruali unachukiza Bwana.
Ndio.
Hebu niwaulize tu swali.
Ndio.
Kama ningekuja hapa mimi na blouse ya mke wangu. Amen.
Amen.
Mke wangu ana blouse zake.
Ana blouse zake.
Ana blouse nyingi sana. Na sketi.
Na sketi.
Yaani mimi nikuje hapa na blouse ya mke wangu pamoja na sketi yake. Hiyo sketi yake ndefu ile. Alafu nije hapa. Jamani nakuja na blouse ya mke wangu na sketi. Jamani, au kitenge chake. Alafu kila saa pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mngesemaje?
Aye, mwenda wazimu huyu.
Amen. Si mngesema mwenda wazimu huyu? Mngesema mhubiri amechanganyikiwa. Mbona anavaa mavazi ya wanawake? Mhubiri amechanganyikiwa, amevaa mavazi ya wanawake. Lakini mnaona wanawake wakivaa mavazi yetu na mnafikiri ni kawaida tu. Hamsemi eti wamechanganyikiwa. Amen.
Amen.
Tena kanisani waliingia nayo waimbaji wa kwaya.
ndio
Akabiti kana suruali na kwaya mbele kwenye madhabahu kanaimba Yesu ni Mwokozi na kana suruali.
tena
Suruali yangu, nipe suruali yangu wewe, sio ya kwako hiyo, niletee suruali. Na wachungaji hawaonyi. Biblia ndio hiyo hapo.
Ndio
suruali. Nimeona mwingine mhubiri mwanamke anajiita mhubiri na suruali. Nimealikwa kwenye redio moja wapo FM radio pale Dar es Salaam. Nikakutana na binti mmoja anagonga suruali, anakuja, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
anagonga suruali,
Nikamtazama kwanza. Akaniambia, mchungaji, nimeokoka nampenda Yesu. Nikamwambia, unadanganya, hujaokoka. Hujaokoka. Hujampenda Yesu. Hujampenda Yesu. Kumpenda Yesu ni kuishi neno lake. Neno linakataza mwanamke kuvaa suruali. Umevaa suruali, nenda ukavue.
Ndio.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Hii ndio kweli.
Amen.
Vita kati ya kweli Hivi ni vita vizito, tunapambana.
na uongo.
Hivi kuna bomu zinarushwa.
Ndio.
Kuna bomu zinarushwa kutoka Russia.
Amen.
Zinagonga Kasulu.
Hakika.
Hivi kwenye mioyo ya watu kuna shuka bomu nzito nzito.
Ndio.
Yule mama ambaye ana kasuruali kake nyumbani hivi anasikiliza hivi anasema, jamani, hilo bomu mbona mzito hilo? Hilo limetoka kwa Putini au limetoka kwa Kim Jong Un?
Ndio.
Amen. Hili bomu halijatoka kwa Putini, halijatoka Korea kwa Kim Jong Un, lakini limetoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanamke wache kuvaa suruali, ni machukizo mbele za Bwana. Haleluya. Jamani, saa ndo zinaenda. Unajua tuna mengi leo ya kuongea, lakini muda wenyewe ndio huo. Amen.
Dakika zimeisha. Saa zimeisha kabisa. Okay. Amen, amen.
Amen.
Wacha basi nichukue dakika 6.
Ya.
Au ni nyingi hizo 6?
6 tu.
6 tu eh?
Yeah.
Nikamalizie kwa hizo 6. Ndugu zangu, naomba mnisikilize. Hebu wangapi wanapenda ukweli? Hebu punga mkono hivi kama unapenda kweli, punga mkono.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Naona wengi wamepunga mikono yao.
Asante Yesu.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tumalizie katika hizi dakika chache. Nimesema mchungaji, wende kwenye Timotheo wa kwanza 2:11. Timotheo wa kwanza 2:11 inasemaje haraka haraka hapo? Dakika zenyewe ndio hizo zinaondoka.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 11.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 11 hadi 12.
Biblia inasema Mwanamke
Biblia inasema nini hapo? Mwanamke sikiliza, mwanamke sikiliza, sikiliza mwanamke sikiliza.
Na mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
akitii kwa kila namna,
Hebu rudia hapo. Akitii kwa kila akitii kwa kila Sema amen.
namna, namna. Amen.
Mama, kama umeokoka sema amen.
Amen.
Kwa sababu ni neno la Bwana, sio mawazo yangu. Sema amen.
Amen.
Utii kwa kila namna.
Ndio.
Namna.
Ndio.
Kwa kila namna.
Ndio.
Yaani hata nikikwambia luka luka kichura, wewe luka tu.
Yes.
Kwa sababu unaambiliwa utii kwa kila namna. Nikikwambia tambaa magotini, wewe tambaa tu.
Ndio.
Kwa sababu neno limesema utii mume wako kwa kila namna.
Ndio.
Wamama wale mnafanya hivyo. Mume wako akikwambia niwekee maji ya kukoga unasemaje?
Kapeleke mwenyewe.
Anamuuliza, kwani wewe mikono huna? Kwani hivyo vidole hivyo wewe mikono yako ina kazi gani? Uweze ukapeleke mwenyewe. Amen.
Amen.
Mama, utaenda kusoma. Endelea, endelea mchungaji.
Mstari wa 12.
12 unasemaje?
Simpi mwanamke
Eti simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
ruhusa ya kufundisha, wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu.
Semeni amen.
Amen.
Wanaume, rekodini mahubiri atapelekea wake zenu nyumbani ili wayasikilize.
Amen.
Najua wanaume wengi wako hapo wanasema, jamani, mke wangu angekuwa hapa ayasikilize haya pia.
Ndiyo.
Neno linasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala
Ndiyo. mwanaume.
Amen.
Amen.
Kama kila mwanamke angekuwa nafasi yake katika ndoa, ndoa zetu zingekuwa salama.
Ingekuwa shwari.
Kama kila mwanamke angetambua nafasi yake katika ndoa, ndoa zingekuwa salama.
Ingekuwa na amani.
Malizia hapo haraka haraka, malizia haraka haraka hapa katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14:34. Tusome hiyo verse ya mwisho, tunajua muda umeenda. Wakorintho wa kwanza 34,
Ndio. Sura ya 14.
Sura 14, yes. Mstari wako wa 34. Malizia hapo haraka haraka tuondoke.
Okay.
Ndio, maandiko yanasemaje?
Katika Wakorintho wa kwanza,
Wa kwanza 14:34.
neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema nini? Wakorintho wa kwanza 14 anasema nini?
anasema Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze, wakae kimya katika kanisa, maana hawana ruhusa hata kidogo kunena, bali watii
maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
Na wakitaka kujifunza lolote,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, Na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
wafanye nini? Wapi? Sema amen.
Maana ni aibu, maana ni aibu Kunena.
Maana maana mwanamke kufanya nini? Wapi?
Kanisani.
Semeni amen.
Amen.
Ni aibu.
Hey.
Neno linasema ni aibu.
Ndio.
Mwanamke kuwa mhubiri ni aibu.
Ndio.
Mwanamke kuwa mwinjilisti ni aibu.
Ndio.
Mwanamke kuwa mtume ni aibu.
Amen.
Maandiko yanasema ni aibu.
Ndio.
Mama mchungaji ni aibu.
Amen.
Mama mwinjilisti ni aibu.
Ndio.
Rudi kwenye kweli.
Haleluya.
Rudi kwenye neno. Rudi kwa Yesu. Ondoka kwenye uongo. Wangapi wako upande wa Yesu? Hebu punga mikono nione kama pia umekubali kweli. Oh, kumbe ni wengi jamani.
Amen, amen, amen.
Basi Bwana bariki haya machache yapate nafasi katika nafsi zenu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Bwana Yesu Kristo, punga mkono tena kwa mara nyingine tena, na tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kama umebarikiwa, mwambie Bwana Yesu asante. Neno la Bwana linasema shukuru Mungu kwa jambo lolote. Jina Bwana libarikiwe. Ninaamini Wanakashayo mmebarikiwa na sote tumebarikiwa na Mungu mbinguni amefurahi, kwa sababu Mungu anajua dawa tu kwa watu wangu ni neno la Bwana. Mungu alituma dawa na hiyo dawa tu ni neno la Mungu, namna ya kuwa.